Shule ya Msingi Lyoto kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano Mheshimiwa Tulia Ackson. Imeandaliwa tarehe 28 mwezi wa 8 2019. Utangulizi. Shukrani. Kwanza kabisa tunapenda kutanguliza shukrani zetu za dhati kwa Mwenyezi Mungu aliyetuwezesha kufika siku ya leo tukiwa na afya njema. Pili, tunapenda kutoa shukrani zetu za dhati kwa Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa kufika kwako hapa shuleni kwetu, kwani uwepo wako unaonyesha kiasi gani unaguswa zaidi na swala la elimu. Lakini pia shukrani zetu za dhati ziwafikie viongozi wote walioko mahali hapa na wale ambao hawakufanikiwa kufika kutokana na majukumu walionayo, bila kuwasahau wananchi wote waliofika katika mkutano huu. Mungu awabariki sana. Historia fupi ya shule. Mheshimiwa Naibu Spika, shule ya msingi Lyoto ilianza rasmi mwaka 2003 ikiwa na wanafunzi 1026 pamoja na walimu 18. Shule hii ilimegwa kutoka shule ya msingi Ilemi ambayo kwa wakati huo ilikuwa na wanafunzi wengi mno, kitendo kilichofanya utendaji kazi kuwa mgumu. Kwa sasa shule hii ina wanafunzi 2786, wavulana wakiwa 1330 na wasichana wakiwa 1456. Shule hii ina walimu 50 ambapo walimu wa kike wapo 38 na walimu wa kiume wapo 12. Shule hii ni ya elimu jumuishi, hivyo inapokea na kufundisha wanafunzi wa aina zote, ikiwa ni wanafunzi wenye mahitaji maalum pamoja na wanafunzi wa kawaida. Changamoto. Mheshimiwa Spika, kutokana na idadi kubwa ya wanafunzi, shule hii inakabiliwa na upungufu mkubwa wa miundombinu kama ifuatavyo. Shule hii ina upungufu mkubwa wa vyumba vya madarasa, kwani uhitaji wa madarasa kutokana na idadi ya wanafunzi ni madarasa 63. Vilivyopo ni 15 na upungufu ni 48. Namba 2, upungufu mkubwa wa matundu ya vyoo. Matundu ya vyoo yanayohitajika ni matundu 114. Yaliyopo ni 12 na upungufu ni 102.
Naibu Spika anakuja Ilemi, Naibu Spika anakwenda mahala fulani, lakini mara nyingi wameweza kukuchafua kusema anazungumza siasa. Kumbe wewe uzungumzi siasa, ile wapambe wanazungumza siasa. Ilemi hatuzungumzi siasa. Ukizungumza siasa, maendeleo yote unayoyafanya yasingefanyika Ilemi. Maamuzi ya wana Ilemi haiwezi kuchaguliwa na mtu mmoja kwa ushawishi wa mtu mmoja, ila mmoja huyo anaweza akachagua kwa nafsi yake anayojua wewe. Lakini nikuombe Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nikushukuru kwa mwitikio wa grupu kikosi kazi grupu kuitikia mwitikio wao. Kuandika barua ni hatua moja na kukubali mwitikio mwaliko wao ni hatua ya pili. Na kwa ufupi, na shule ya msingi Lyoto kukuambia matatizo yaliyo ndani ya shule ya msingi Lyoto na kuitikia kuja kutoa msaada ni hatua nyingine, na nikushukuru kwa hilo. Tumekuwa na mawaziri wengi katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokea Mbeya, misaada hawatoi, lakini wewe ni mtu wa pekee unatoa msaada bila kujali chama, bila kuzungumzia mahala popote pale. Unazungumza wakati nimeambiwa kwamba barua yako ya mwaliko wa kikosi kazi grupu inakuhitaji ufike, Dr. Tulia atakuja Ilemi. Nilikuwa Sumbawanga jana, nimeondoa gari langu nikakimbiza kuja kupokea maneno nisio nikaambiwa, maana ya kuambiwa yanajazwa na vingine ambavyo havipo.
Ilemi hoye! Ilemi safi! Nafanya hesabu kidogo sehemu ya kusimama, kwa sababu nikiangalia huku nyuma yangu kuna watu, sasa huku mbele pia kuna watu. Sasa wengine inabidi wasikilize kwa kisogo hivi. Lakini niwapongeze sana walimu na mwalimu mkuu na uongozi wote wa shule hii ya Lyoto. Nimezisikia changamoto ni kubwa sana na mazingira ni magumu, lakini mwalimu amesoma hapo japokuwa hajatoa takwimu, lakini Jamani, ni hali ya kawaida tu kutembelea nyota ambayo imeonekana mahali. Kwa hiyo madam tuna mwanafunzi aliyetokaga hapa Lyoto, si mbaya tukiimbaimba habari zake. Kwa hiyo ninawapongeza sana Lyoto shule ya msingi kwa kutoa mwanafunzi bora kabisa nchi nzima. Kwa hiyo mtu anaweza akajua ametoka wapi, ndio katoka hapa sasa. Ilemi tuko juu, si ndio jamani? Ilemi hoye! Sasa maana yake watoto kama yule Tanzania One wanaweza wakatoka wengi tukitia bidii katika kuchangia maendeleo ili watoto wetu wasome vizuri. Nimezisikia changamoto zote alizozisema mwalimu mkuu, siwezi kuzipitia zote, lakini muamini Wanailemi kwamba zote nimezisikia. Na mimi mazingira ya shule nimeyapitia. Amenipitisha mwalimu, alikuwa mjanja kidogo, hajaenda kwenye msingi peke yake, anasema tupite huku madarasani, kumbe anaenda kunionyesha na ofisi ya walimu. Jamani, kina mama wako juu. Oh, mama nimewakuta kwenye hizi shule mbili. Na shule ya msingi Ilemi yuko mwanamama pale, naona matata kabisa. Na hapa nimemkuta mwanamama. Kina mama hoe! Wanawake hoe! Na hapa nimesikia walimu 38 ni wa kike. Kina baba we! Msijisikie vibaya jamani. Kina mama wanafanya kazi nzuri. Kwa hiyo ninawapongeza sana pamoja na hizo changamoto, lakini kwa sababu ya muda wetu mchache, katika hizo changamoto zilizotajwa hapo, mojawapo tumekuja kuchangia leo. Hatumalizi changamoto, lakini tunachangia kama Wanailemi, kama sehemu ya umma ambao unapenda maendeleo kwenye shule yetu ya msingi Lyoto. Ilemi safi, Lyoto hoye! Kwa hiyo tutakabidhi hapo mifuko 100 ya simenti kwa ajili ya hayo madarasa yanayojengwa hapo. Ilemi hoye! Lakini pia kwa sababu sasa haya mengine yaliyoelezwa hapa tumeyakuta hapa, pengine tungekuwa tumeyasikia kabla, ingekuwa tofauti kidogo. Kwa hiyo inabidi tuondoke hapa na ahadi, lakini la uhakika ni moja tu, na nadhani sasa hivi watu pengine wametuelewa kidogo. Tulia Trust tukitoa ahadi ni lazima tutimize. Tunaweza kuchelewa kidogo, lakini kutimiza lazima tutimize. Kwa hiyo kwa hizi changamoto zilizosomwa hapa, sisi kwa kile chumba ambacho kimeshakamilika, nimesema hii mifuko 100 ya simenti tunachangia hayo madarasa matatu yanayojengwa hapo. Lakini kwa kile chumba ambacho kimeshakamilika, lakini wanafunzi wanashindwa kukaa hapo kwa sababu hakuna madawati. Mwalimu amesema darasa moja linakaa madawati 45, na madawati 45 kwa hesabu tulizopiga ni shilingi milioni 1,350,000. Kwa hiyo madawati kwa ajili ya lile darasa moja ambalo limeshakamilika pale, kwa nguvu za wananchi Tulia Trust italeta madawati 45. Lakini pia mazingira ambayo tumeyakuta kwenye upande wa vyoo kidogo yanatishia usalama. Yanatishia usalama, watoto wetu ni wengi sana kuingia kwenye hivi vyoo. Sina hakika kama nyumba za majirani wanaruhusu wanafunzi wakigonga hodi. Lakini nichukue naambiwa wanafunga mageti, lakini niwaombe majirani, wakati mwingine wanafunzi inaweza ikawa changamoto yote, ukiwafungulia huko nyumbani itakuwa changamoto, lakini tujitahidi hasa kwa wale watoto ambao ni wadogo, kama tunaweza basi tuwasaidie kwa kipindi hiki ambacho sisi kwa pamoja tunajipanga ili tuweze kutengeneza mazingira mazuri, kwa sababu matundu 6 kwa watoto 1457 sijui sasa ni wa kike na wa kiume, nazungumzia 6 kwa watoto 1450, lakini hiyo 1400 nyingine matundu 6 mengine inakuwa ni changamoto. Kwa hiyo kwa wale watoto wadogo, wazazi wenye nyumba hapa za karibu wawasaidie. Hao wakubwa wakubwa wanaweza kutafuta namna hata akakimbia nyumbani. Kwa hiyo tuendelee kusaidiana sisi kama jamii tunayoizunguka shule, ndio michango yenyewe hiyo jamani, tuwasaidie watoto. Lakini mazingira yale ni magumu, ila sasa imetajwa changamoto ya maji hapo pia kwamba maji yanakuja mara chache kwa sababu ya miundombinu.
Kwa ukubwa wa tatizo niseme mimi nimelichukua, nitaenda kuzungumza na mkurugenzi na mheshimiwa diwani yuko hapa. Ila kwa kuanzia na sisi tutaleta sim tank ili iweze kuhudumia vile vyoo, maana sasa vikiwa havina maji na ni vichache inakuwa balaa zaidi. Kwa hiyo tutaleta sim tank kwa kadri ya uhitaji wa hivi vyoo ili watoto, pamoja na kwamba vyoo ni vichache, lakini basi viwe visafi. Ni vichache lakini viwe visafi. Na kuna ule mtoto si kama bado yuko hapa. Mary bado yuko hapa. Mary Mwashilindi amekaa kona gani? Bado yupo? Yupo wapi? Njoo upigwe picha bwana, unajua. Naona huyu alinibana kule kule akaona mwalimu mkuu anaweza akasahau kusema huyu. Mwalimu anaweza akasahau kusema. Kwa hiyo nitaleta madawati kwa ajili ya lile darasa pale. Haya, karibu. Lakini tutaleta yale matenki ya kuhifadhi maji ili mtu akishaingia ajisaidie, asafishe, au kama mwingine akikuta pachafu asafishe kabla hajajisaidia. Si ndio dada Mary? Uko darasa la ngapi? La saba. LOI. Nikutakie kila la heri. Naamini utafaulu. Haya, asante sana. Atawasaidia wengine. Haya dada Mary, asante. Huyu anaweza kuja kuwa diwani, huyu sijui mbunge. Anaweza kuja kuwa spika kabisa. Sawa, ila tu asichukue nafasi yangu maana sasa changamoto inaweza ikawa kubwa. Ilemi hoye. Kwa hiyo kwa upande wa shule tuishie hapo, lakini baadaye tutakabidhi hiyo mifuko ya simenti ambayo iko hapo nyuma. Wazee wangu walikuwa wakizungumzia.